Nilikuja mwezi wa pili hapa kwenye ndoa na miaka 18, yani kila siku mimi bila kupigwa siwezi kulala.
Ehe. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Kuna shuhuda zingine inabidi ukae attention kusikiliza vizuri. Unasema
Na miaka 18 ndani ya ndoa, kila siku jioni nisipopigwa siwezi kulala.
kwa lazima upigwe ndio ulale.
Ndiyo,
Bila kupigwa hauwezi kulala.
siwezi kulala kabisa.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo?
Sijui hilo tatizo naambiwa nilianzia nilikuwa darasa la 4. Yaani baada ya hapo jioni nisipopigwa siwezi kulala.
Ngoja, kuanzia darasa la 4.
Darasa la 4.
Mbali na kwenye ndoa
Bado nilikuwa mtoto, niko darasa la 4.
ulikuwa unapigwa.
Ndiyo, ikifika jioni lazima nipigwe, maana nisipopigwa siwezi kulala.
Ngoja, taka taratibu. Sasa hebu tuambie. Sasa yani kwamba huwezi kulala kwa namna gani? Yani lazima upigwe, yani kupigwa kunatokea na nini? Kunatokana na nini?
Kama nilivyoolewa jioni, hata tukiwa tunatoka shambani tumechoka, ikifika hata mume wangu akilala lazima nimpige, alafu na yeye anipige.
Kuna matatizo. Hebu rudia tena. Yaani mume wako akitangulia kulala.
Hata kama tukitoka kazini tumechoka, lazima tu anipige. Kama yeye ni mpole sana, hawezi kusema neno kibaya, lakini mimi lazima nimtangulize. Ameshanivunja zaidi mkono zaidi ya mara 2.
Yaani kwa hiyo ni kitu gani kinachokufanya wewe umtafute? Yaani unatafuta ugomvi?
Ndiyo.
Kwamba yani unachotaka tena kupigwa. Kwa hiyo inabidi umchokoze mtu ili inabidi umchokoze mume wako akupige.
Ndiyo.
Miaka 18.
Ndiyo. Nilipofika hapa mwezi wa pili, yeye mwenyewe alikuwa anatoka huku Babati, akaniambia kuna nabii yuko pale Babati. Akaniambia niende, nikamwambia niende kufanyaje? Akaniambia nenda uombe. Mimi nikamwambia kwani mimi naumwa? Baada ya hapo ilikuwa siku ya kwanza. Siku ya pili akaniambia tena, nikamwambia kama unataka niende nipe 800,000 alafu ndio niende.
Hii kafanyaje sasa? Akakupa 800,000 ikawaje?
Yes, ameshachoka na maisha, akanipa 900,000. Nikatoka nyumbani.
Ngoja. Ukisikia kama umeona bado hujaona. Kama umesikia bado hujafanyaje? Ukisema umemaliza yote ya dunia ni kosa, yani hapo umefanyaje? Umetudanganya. Umewahi kusikia haya? Mimi sijawahi. Ukisema umeona bado hujafanyaje?
Yaona.
Ukisema umesikia bado hujasikia. Ikabidi akupe 900,000.
Nilimwambia kama unataka mimi niende nipe 800,000. Baada ya nilipomwambia hivyo akanipa 900,000. Nikaja na dada yangu hapa mahali hapa mwezi wa pili.
Ngoja hebu tuende taratibu. Kutoka Haydom mpaka hapa ni kilomita ngapi? 121. Kilomita 121 nataka nini? 900,000 kutoka Haydom. Akataka 800,000 akaongezewa 900,000. Hii ndio inaitwa ndoa ano hii. Wewe unasema una shida ya ndoa? Ah, wewe nyamaza, mwambie Mungu nisamehe.
Kabisa baba.
Watu wana shida ya ndoa. Hii ndio inaitwa sasa hii hapa, sisi tuikatie jina gani? Endelea. Ulipofika mpaka kupa 900,000.
Ndiyo.
Ukaja na dada yako.
Nikaja na dadangu na mdogo wangu wa kike, tukafika mahali hapa. Tulipofika mimi hilo hitaji sijalisema kabisa, maana nilishatembea sana nikachoka, nimeliacha tu nikaona tu ni kawaida. Na kwenda kanisani nilikuwa nimeacha hizo miaka 3 sijawahi kwenda kanisani, maana kila nikienda naona sipati msaada wote. Kwa waganga nimetembea nimechoka. Baada ya hapo tulipofika kwenye ibada, Kuna mtendakazi mmoja nikamwambia, nilimwambia nataka kuonana na nabii. Akaniambia utaonana naye tu. Nilipofika kwa nabii, hiyo sikulisema, maana nikaona ni ujinga kabisa.
Yeye anaona ni ujinga.
Nikatulia, sijalisema. Yule mtendakazi akaniambia, kwani una shida gani? Nikamwambia ni changamoto za maisha. Akaniambia mume wako anakupiga? Nikamwambia anipigi. Maana mimi si ndo natangulia.
Ngoja, kwa hiyo nani? Yule mtendakazi akaanza kukutabiria.
Alikuwa anaosha gari pale.
Alikuwa anaosha gari ya pale.
Akaniambia ukiwa na imani utapona.
Kwa hiyo huyo mtendakazi akaanza kukutabiria, yule ndo nabii eti. Mume wako anakupiga? Akaanza kutoboa.
Akaniambia mume wako anakupiga, nikamwambia anipige. Maana sinajua kosa iko kwangu. Aya, akaniambia subiri, ukifika utaeleza shida zako. Kweli mimi hilo sijalisema. Baada ya hapo tulipotoka kwenye ibada, mume wangu akanipigia simu.
Baada ya kutoka, baada ya kuombewa, hapa nilikuombea. Baada ya kuombewa ukatoka ukaenda
Ilikuwa Jumamosi. Ilikuwa Jumamosi siku hiyo. Tulipotoka hapa, maana siku zote akiwa amekipiga simu, mimi lazima tu nimtukane. Siku hiyo sijamtukana, akawa anaongea, anafikiri mimi anayeongea ndio shemeji wake. Akamwambia, shemeji mpe mama yake simu niongee naye.
Anafikiri ni mama nani?
Anafikiri ndio shemeji yake, maana kwamba dada yangu, anafikiri ndio anaongea naye. Akasema mpe mke wangu simu. Mimi nikamwambia ndo mimi, hakuamini, akamwambia shemeji yake. Akampigia kwa simu yake, akamwambia mpe simu, anayeongea ni yeye.
Siku hiyo moja tu.
Ndio.
Oh my God. Oh. Watu wana vifungo isiyo kawaida, tunacheka lakini watu wana mateso. Hebu fikiri wewe unavunjwa mkono mara kwanza, mara ya pili, miaka 18. Kwanza darasa la 4 tatizo limemwanzia. Una miaka mingapi wewe?
Nilivyoanza.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 34.
Ukiwa darasa la 4 ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 12.
Hapo maana yake utazipunguza 34 kwa 12 ni ngapi? 20 ngapi? 22. Kwenye ndoa miaka 18. Kila siku lazima mume akilala inabidi afanyaje? Amchokoze mume ili apigwe alale.
Baada ya hapo alipopiga simu tukaongea, akamwambia dadangu kwamba fika basi kwa nabii umwambie shida ya mke wangu, labda atapata msaada. Mimi nikamwambia utasemaje shida yangu? Ole wako uende. Na kweli alivyoingia alivyotoka nikamuuliza, akaniambia sijasema wewe, uliniambia usiseme. Nikamwambia acha hivyo hivyo. Jumapili nilivyorudi kweli sijalisema tena. Nilivyorudi nyumbani Umeniombea.
nikawa nimekuombea lakini.
Jumapili kwenye ibada umeniombea. Tulipofika nyumbani tukakaa kwa amani. Mpaka leo sijarudia kumtukana tena.
Wala hujapigwa tena?
Yeye hawezi kunipiga bila mimi kumgusa.
Kuja mgusa tena?
Hapana, sijamtukana tena.
Simama juu wanawake, tumpe Yesu makofi kwa ajili ya mama. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Wanaume tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya mwanaume, tumpigie makofi. Na vigelegele wanaume.
Juzi baada ya hiyo tatizo kuisha kabisa, juzi akanipa tena 500,000, akaniambia basi nenda kwenye yale maombi tena upeleke watoto. Alafu hiyo 20,000 utampa nabii anywe soda yake.
Mbona kama umpe Yesu makofi ya kutosha?